Habari mtazamaji wa Mkoi TV, na hii ni Mkoi TV ambapo leo tunakuletea tena historia ya binti ambaye alimpoteza mama yake kwa takribani miaka 16 iliyopita kwa mazingira ya kutatanisha. Na binti huyu pia amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, ikiwamo kumpoteza baba yake ambaye alifanya maamuzi magumu ya kujiua kwa kunywa sumu. Je, nini chanzo cha yote haya? Endelea kufuatilia Mkoi TV na mimi ni Merabi Venance. Karibu tusikilize kisa hiki.
Mkoi TV.
Kwa majina mimi naitwa Melis Mbawala, mimi ni mzaliwa wa Tanga Handeni. Huko ndo nikozaliwa na mamangu ndo alikuwa anaishi huko. Lakini kipindi nakuwa nilijikuta tu nakuwa nalelewa na ndugu zangu, ndugu upande wa kwa mama, ambao ndo hao ndugu zangu walikuwa wananilea, ndo ambao walikuwa nakaa na mama yangu. Ambao walikuwa nakaa na mama yangu. Sasa lakini nilivyokuwepo pale nikikaa hivi nilikuwa namuona mamangu mgonjwa, lakini mimi nilikuwa sijui kitu gani kinachofanya nini, kinachomsibu. Watu waliokuwa kama majirani wanaokuja kumwangalia mamangu wakiuliza kwani mama yake na Mary amepatwa na nini? Anasema kwamba huyu baba yake, tulivyopewa story kwamba baba yake alikuwa anafanya kazi sehemu, alikuwa anataka kupandishwa cheo, kwa hiyo akaenda wapi? Kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga akaambiwa hivi, basi unatakiwa ufanye nini? Umtoe mtoto wako, na huyo mtoto wake mwenyewe ambaye ndo mimi. Sasa kutokana na babangu mimi alikuwa ananipenda sana, ndo nilikuwa mtoto wake wa kike peke yake, hakuweza kunitoa mimi. Badala yake akamchukua mama yangu akampeleka huko. Sasa kutokana mamangu alikuwa sio mlengwa, zile dawa hazikukubali, hazikukubali. Umeona? Kwa hiyo mamangu akawa kama ndondocha, akawa kama yani kama bubu, akawa ni mtu ambaye sio kama alivyokuwa mwanzo. Umeona? Basi baada ya hapo ndugu zangu wakawa wanamtafuta mamangu huko kwa baba yangu, wakaenda wakamchukua. Walivyomchukua sasa wakaenda kumshtaki babangu polisi. Walivyoenda kumshtaki babangu ndo akachukua hatua ya kufanya nini? Ya kunywa sumu, akajiua. Lakini hayo maelezo yote mimi nilikuwa napewa na nani? Na ndugu zangu. Mimi sikuwahi kuwashuhudia hayo matukio yote ambayo walikuwa wanazungumza. Badala ya hapo mamangu akamchukua akampeleka kule kwa bibi ambako ndo alikokuwa anaishi mpaka alipopotelea huko. Kwa hiyo mamangu alikuwa tu yuko hapo hapo. Mimi mamangu mdogo alipotoka Dar es Salaam akaja akanichukua akanipeleka huko Dar es Salaam, akanianzisha shule. Sasa kipindi cha likizo akaniambia urudi nyumbani ukamsalimie mama, uende likizo twende wote. Kweli mimi akanichukua tukarudi wote hadi wapi? Hadi kwa bibi kule. Nikamkuta mama yangu, basi nikafurahi. Nikawa kwa sababu mamangu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi bado ule umama ulikuwa upo. Basi alikuwa akienda sehemu yoyote mimi naenda naye. Lakini siku hiyo mimi nilikuwa ninacheza hivi, nikawa namuona mama anaenda kule, lakini siku nikawa nasema tu itakuwa yuko tu maeneo ya hapa jirani. Basi tokea siku hiyo alivyoondoka, yani ndo aliondoka yani mazima, hakurudi tena mpaka leo. Watu wakahangaika kumtafuta sehemu zote huko haonekani. Basi kakaangu mimi akaenda hadi wapi? Akaenda hadi kwa waganga huko, akawa anahangaika. Alivyokuwa anaenda huko, wakawa wanamwambia kwamba mama yako huyo kwa sababu mume wake alikuwa amefariki alafu ameacha mashamba, alikuwa anayafuatilia. Sasa hayo mashamba ndugu wa upande wa kwa mume wake wanafanya nini? Wanataka kuzichukua hizo mali, na ndio maana wamefanya nini? Wamempeperusha huko ili asirudi tena kuja kuzifuatilia nini hizo mali. Kwa hiyo kakangu mimi alihangaika na ndugu zangu, wakafanya nini? Wakashindwa.
Wakashindwa kumtafuta. Mwisho wa siku ndo yani mpaka leo akawa afanye nini, hajaonekana mpaka tokea 2007 mpaka leo hajaonekana. Umeona? Basi mimi mamangu mdogo akanirudisha tena kule kule Dar, nikawa naishi, akawa amenisomesha mpaka darasa la saba. Haya, ilivyofika darasa la saba nikafaulu kwenda sekondari. Haya, nikasoma mpaka sekondari. Basi lakini kipindi hicho chote tokea hapo maisha ndio yalikuwa yanabadilika kidogo kidogo. Mamangu mdogo basi baada ya mimi kufika darasa la tatu, mamangu mdogo huyo akahamia wapi? Boko. Alivyohamia Boko huko, basi maisha yakawa yanaendelea. Aya, mimi nikafaulu hiyo darasa la saba nikaenda sekondari. Lakini baada ya hapo yani mamangu mdogo akawa amefanya nini? Yani amebadilika. Amekuwa sio yule mtu ambaye kama mwanzo alikuwa ananipenda vizuri, akawa tu amebadilika, yani mambo mengi tu ananifanyia. Umeona? Kwa mfano kama hivi kulikuwa na kazi zile za alikuwa anauza maandazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikirudi shule vile namsaidia kutengeneza yale maandazi kuanzia ile jioni tunayachoma kabisa usiku ile kama saa 5. Umeona, ndio tunalala. Tukiamka tena saa 11 tunaamkia hiyo kazi. Lakini mimi kwa sababu ilikuwa ni mamangu mdogo, mimi nilikuwa nafanya nini? Navumilia tu. Umeona? Basi ikaenda, ikaenda hivyo hivyo maisha yakaenda. Basi mamangu mdogo akawa hivyo hivyo tu ananibadilikia, mara saa nyingine ananiambia kwamba kwanza wewe sio ndugu yetu. Yaani nikimkosea tu kidogo ananiambia kwanza wewe sio ndugu yetu, tunakusaidia tu. Tunashangaa yani sijui unafanya vitu vya ajabu, umeona? Yaani hata nikimfanyia kitu kidogo tu ananiambia kwanza wewe sio ndugu yetu, tunakusaidia tu, tunaona hapa tu unatuletea mzigo, umeona? Basi mimi nikawa navumilia tu kwa sababu mimi nilishajua kwamba kama hao sio ndugu zangu basi, maana hata huo ndugu wenyewe nilikuwa nasikia yani babu yangu mimi na babu yao wale wakina mamdogo ambao mimi nawaita mamdogo ndo ndugu. Kwa hiyo hata yule bibi ambaye nimemkuta kule anamlea mama yangu, yule mimi sio bibi yangu mzazi. Kwa hiyo ndugu upo huko kwa mababu huko, umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni haki yao kusema mimi sio ndugu yao yule wa nini, wa damu, wananisaidia. Na wakati huo upande wa kwa baba walikuwa hata wanijali kwa chochote. Kwa hiyo mama mdogo ndo alikuwa yani ndo ananisaidia. Umeona, kwa sababu mimi nilikuwa naona tu ananisaidia. Mimi nilikuwa tu najitahidi kwenye masomo yangu ili nifanye vizuri basi nisonge mbele. Umeona? Basi maisha yakaenda hivyo hivyo. Basi nakumbuka kipindi niko form 4. Nilikuwa niko form 4. Basi maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo, mimi naenda na yale yani ni maana hiyo shule ambayo nilikuwa nasoma hiyo ya sekondari, na mama yangu mdogo huyo alikuwa anafanyia biashara hapo hapo. Kwa hiyo kama yale maandazi mimi nabeba kwenye beseni mpaka shule, kila siku naenda nayo, namwekea pale, yeye akija anafanya nini? Anauza. Mpaka walimu wakawa wananiuliza kwamba wewe hivi wewe ni mwanafunzi au wewe ni mwanafunzi au ni mfanyabiashara, umekuja kusoma au umekuja kufanya biashara? Umeona? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa sina la kujibu na ndo mamangu mdogo yule namsaidia, basi sina jinsi. Na ikafikia wakati yani hata nikiwa darasani kule ananiambia kwamba uwahi kutoka hata kama saa 4 ile labda mwalimu kabaki bado anaendelea kufundisha, anasema labda subirieni kidogo, ananiambia yani ukifika tu saa 4 utoke huko darasani uje kufanya nini, kunisaidia, uje kunisaidia nini, kuuza haya maandazi. Umeona? Mimi kwa sababu nikawa nafanya hivyo hivyo. Sasa saa nyingine nikawa siwezi kwa sababu mwalimu yupo darasani, mimi siwezi kutoka. Umeona? Basi akirudi huko atanifokea, unasoma nini, unasoma vitu gani? Wa kusoma utakuwepo wewe. Basi ananifokea, mi kwa sababu tu nishamjua mwenyewe, sijali tu kwa sababu najua mwisho wa siku nasoma kwa bidii, nitakuja nifaulu, nitakuja kuwa na maisha yangu, basi haya yote yatafanya nini? Yatapita. Sawa.
Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Basi nakumbuka tukiwa form 4 zilikuwa zimebaki kama wiki 2 hivi tufanye mtihani wa taifa. Siku hiyo tumekaa darasani. Tulivyokuwa tumekaa darasani, akaja, yani tulikuwa tunafundishwa, mwalimu anatufundisha. Akaja rafiki, yani ni rafiki yetu tunasoma naye, ila yeye anasoma darasa jingine, si tuko B, yeye yuko C. Akaja, kaingia bila uoga mule darasani, umeona? Lakini yule alivyoingia mule darasani, mimi roho yangu kama ikashtuka hivi, ikalipuka. Nikajiuliza kitu gani? Basi tuko attention tu tunamsikiliza. Basi akaanza kusema, hivi nyinyi mnajua kama kuna watu humu duniani wamefungwa, yani wamefungwa hawawezi kufanya chochote, yani wanajitahidi katika maisha yao lakini hawawezi kufika popote, maana hata wafanye nini hamna litakalotokea. Humu kuna watu wamefungwa sana, wana vifungo mpaka najisikia huruma. Basi alivyomaliza kusema hivyo, akanyoshea kidole mimi, akaniambia, wewe Mary, nakupa siku ngapi? Nakupa siku 3, uende ukatafute msaada, ujifungue hivyo vifungo ulivyofungwa, ndio utafaulu, ndio maisha yako yataenda vizuri, la sivyo utateseka sana katika maisha yako. Umeona? Sasa mi kwa sababu nilikuwa sijui, afu mimi nilikuwa sielewi, yani anaongelea hivyo kuna vitu gani, umeona? Basi mimi nikawa tu, basi rafiki zangu wote wakawa wananishangaa, kwani wewe Mary una nini, una nini? Mimi nikamwambia mimi sijui hata amekusudia nini kuja kuniambia hivi, labda ameona kitu, kwa sababu yule mtoto wenyewe anapandishaga mashetani. Akasema ndio usipuuzie, ufanye nini, umtafute hata mchungaji afanye nini, akuombea matatizo yako. Basi mimi kutoka hapo watu wakawa wananizoza zoza, yule hivi hivi, si unajua anafunza. Basi mimi nikafanya nini? Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaenda kumwambia mamangu mdogo, mama mdogo, leo shule limetokea tukio hili na hili na hili, kwa hiyo nimeambiwa nifanye hivi na hivi. Akaniambia hivi, hizo au huyo bangi tu itakuwa ni bangi, hamna kitu kama iko. Hizo zitakuwa ni bangi. Kwa nini akwambie wewe tu? Sijui na nini, hizo ni bangi tu, wewe achana naye. Umeona? Basi mi kwa sababu alivyoniambia vile sikukata tamaa. Sasa kuna siku nilienda kusuka, kuna jirani yetu yo, nilienda kusuka, maana kila Jumapili huwaga naendaga kusuka. Nikamuelezea ile situation yote ambayo imetokea wapi kule shule, yule mtoto alivyonifuata na kuniambia maneno. Akasema hivi, haya sawa. Maana yeye mwenyewe mama alikuwa ni mlokole, ni mtu wa maombi, umeona? Kwa hiyo nilivyokuwa nilimwambia huyo kutegemea labda kama ana chochote cha kunisaidia, anisaidia. Akaniambia haya sawa. Basi Mungu akufanyie wepesi, utafute nini wachungaji uombewe. Nikamwambia sawa, ila ndio hivyo. Sasa mimi sijui hata naanzia wapi. Ila nimeenda kumwambia mama mdogo kanijibu hivi na hivi na hivi. Akasema sawa. Basi mimi nikaondoka. Siku zikaendelea. Sasa siku nyingine tena, Jumapili nyingine nikaenda pale pale kusuka. Umeona? Nilivyoenda kusuka pale. Aya, nilivyoenda kusuka mimi nasuka. Aya, akaniambia alafu ehe, Mary nimekumbuka. Unakumbuka ile siku uliniambia kwamba upo hivi na hivi, upo hivi na hivi? Nikamwambia ndiyo. Sisi akasema sisi usiku waga tunaombaga maombi yale ya usiku saa 8 zile. Kwa hiyo baada ya kuomba sana nililala nikaja nikaota ndoto kwamba wewe upo na wenzako, mpo huko kuzimu huko, mmefungwa nini? Mmefungwa minyororo. Umeona? Mmefungwa minyororo, upo na wenzako, mmefungwa minyororo, lakini sisi ndo tulikuja kuwasaidia. Lakini cha ajabu tumewatoa wenzako wote, wewe tumeshindwa kufanya nini? Kukusaidia, mpaka tukawa tunashangaa kwa nini hautoke? Yaani minyororo yako wewe umefungwa sana. Nikamwambia kumbe ndo ulikuwa umeota hivyo. Akaniambia ndiyo, maana mimi kwa sababu mimi siwaaminigi sana nyinyi watoto wa shule mnakuwaga waongo waongo. Kwa hiyo mimi hata ulivyoniambia lile jambo sikulitilia nini maanani, lakini nilivyokuja kuota na nilikuota wewe nikakumbuka vile ulivyoniambia. Nikamwambia hivi sawa basi kama ndio hivyo. Akaniambia ndio utafute nini mchungaji akuombee. Umeona? Sasa mimi kutokana na nyumbani pale mikazi mingi, mambo mengi, sina muda. Umeona? Kwa hiyo nikashindwa kufanya hivyo nilivyokuwa nimeambiwa. Umeona? Basi nikawa yani hivyo ilivyokaribia mtihani, Nikawa nikilala hivi usiku nikitaka kuamka kusoma, yaani huku chini ya uvungu nasikia kama kitu kinatoka hivi. Yaani kama kitu kinatoka, yani panya sio panya, paka sio paka, kinatoka. Basi mimi naogopa, yani nashindwa hata kumshusha ule mguu kusoma. Aya, siku ya kwanza ikawa hivyo. Ile hali ikadumu mpaka wiki. Nikasema kwani hiki ni kitu gani? Nikasema basi sasa hivi nitakuwa sifanyi nini? Siweki wazo tena la kusoma usiku. Mimi nitakuwa nasoma ile ile muda wa shule ukule nisome basi. Lakini kusema nitegemee usiku tu, mimi sitoweza, nitakuja nifanye nini? Nifeli, umeona? Basi baada ya hapo mimi nikawa nasoma kule kule shule. Basi na nikajaga kumwambia huyo mamangu mdogo, mama mdogo, mimi kutokana mitihani hii inakaribia, naomba nifanye nini? Naomba unipeleke kambi nikasome, kwa sababu hapa nyumbani kwanza niko peke yangu, nasoma mimi peke yangu peke yangu, kwa hiyo sitoweza kufanya nini? Kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unipeleke hata kambi nikakae na wenzangu ili tuweze kufanya nini? Kusoma vizuri. Mamangu mdogo yule akakataa, umeona? Lakini mimi nilijua anakataa tu kwa sababu kutokana na zile kazi za nyumbani pale zote nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo asingeweza kuniruhusu niende kufanya nini? Niende nikakae kambi, aliyakuwa huku kazi atafanya peke yake. Umeona? Basi mimi ukaja ni ilivyofikia siku ya mtihani ile, hivyo hivyo siku za mtihani, siku za kujiandaa, sio kwamba labda niachie muda ule wa kusoma, hapana, alikuwa hafanyi hivyo. Kwa hiyo hivyo hivyo nilikuwa naponda maandazi kuanzia saa 12 hadi saa 5 nachoma, asubuhi hivyo hivyo naamka saa 11 naandaa, umeona? Basi hizo hizo siku za mtihani mimi nafanya hizo kazi, hajawahi kuniachia hata muda. Lakini mimi nikasema sawa, kwa sababu mimi siwezi kumfanya lolote, mimi naenda kufanya zangu mtihani. Umeona? Basi ile siku ambayo nafanya, yani siku ambayo ndio naenda kuanza mtihani wangu wa kwanza kabisa, umeona? Nikaota ndoto, umeona? Nilikuwa nimeota ndoto kwamba nimefanya hiyo mitihani yote, nimemaliza, imetoka, nimepata ngapi? Nimepata division 2. Lakini mimi ile ndoto ikanishtua. Nikasemaga mimi huwaga nikiotaga vitu kama hivi, mambo yanatokea nini? Mabaya. Yaani mimi sijaanza hata kufanya mtihani, nishaanza kutajiwa matokeo. Huu mtihani huu sidhani. Basi kweli mimi nikaanza kufanya ile mitihani, mpaka ilipofanya nini? Ilipoisha. Basi matokeo yakatoka. Matokeo yalivyotoka hayakutoka mazuri sana kama vile mimi ambavyo na nini nategemea. Nikawa nimepata 4 ya ngapi? 4 ya 26. Basi umeona, kwa sababu marafiki zangu wengi walikuwa yani tunajuana wenyewe kwamba huyu akili zake zipo hivi hivi na hivi, watu wakawa wanaangalia. Basi watu wakawa wamenipigia simu wakaniambia, Mary umepata nini? 4 ya 26. Basi mimi nikawa najisikia huzuni, kwa sababu nikajua kwamba hizi kazi ambazo nilikuwa nataka nizikwepe, haya manyanyaso hapa nyumbani, wala sitoweza kufanya nini? Kuyakwepa. 4 ya 26 hii mimi nani atanipeleka chuo? Umeona? Basi mimi nikawa naumia tu. Mimi nilikuwa nishajua matokeo, umeona? Basi mamangu mdogo ananiuliza, "Hey, matokeo yametoka. Ushauliza huko umepata ufaulu gani?" Nikawa namwambia hapana, sijauliza. Basi kumbe yeye na yeye alikuwa kashauliza huko, kaambiwa. Basi mimi nikawa tu najililia mwenyewe, nalia tu, akawa ananiambia mimi nimeenda tu kuangalia matokeo huko, nimeuliza watu wameniambia wewe umepata 4 ya 26. Umeona? Ulikuwa hata ujitahidi, ulikuwa huna hata akili. Unaambiwa usome, unaacha kusoma, unafanya fanya ujinga. Umeona sasa ulichokipata. Unafikiri kuna ndugu ambaye atakupeleka chuo? Hamna hata ndugu ambaye atakupeleka chuo. Wewe utafanya nini? Utakaa tu hapa hapa. Wewe mtu wenyewe unasaidiwa. Una wazazi, una nini? Baada ya kusoma ili maisha yako yaje kuwa mazuri, wewe una kazi ya kucheza tu. Umeona? Lakini mimi alivyokuwa ananiambia yale nikajua, nikasema sawa, mimi wala sina, najua sina kosa lolote, kama kusoma nilikuwa najitahidi sana. Na hata tuition mama yangu mdogo nilikuwa namwambia nipeleke tuition, hanipeleki. Kazi ni kazi yake tu anaijali. Umeona? Basi mimi hivyo hivyo nikafanya nini? Nikavumilia tu, nikaa nakaa pale. Sasa hapo tunapokaa na hiyo shule ni karibu. Basi nikaa ndo hiyo kazi hiyo, yani ikawa ndo kila siku naifanya, naenda hapo hapo shule. Wale walimu ambao Wamenisomesha wananiona, umeona? Sasa mimi nikawa nafanya nini? Najisikia vibaya kuwepo pale, umeona? Nikasema kama hii 4 ya 26 nilopata naweza kwenda chuo, basi ngoja nijaribu kutafuta kazi ili niweze kujiendeleza, nikasomea hata nursery teaching tu, basi ili mradi tu maisha yangu mimi yawe nini mazuri. Basi nikawa na wakati sasa za kutafuta nini, za kutafuta kazi, umeona? Huku mamangu mdogo hajui, umeona? Basi siku hiyo akaja rafiki yangu ambaye yeye alinipita, akaniambia hivi, pale mimi nafundisha nursery teaching, umeona, lakini pale hamna mtu wa kufanya nini, wa kuwapikia pikia wale watoto, umeona? Kama vipi, nenda pale hata ukajishikize tu, umeona? Kwa mwezi analipa 100,000. Nikamwambia hii kama analipa 100,000 ni kubwa, mimi nikiweka kuanzia kipindi hicho hadi, kwa sababu ni nursery teaching tu nitapata hela, umeona? Basi mimi nikatoka hapo nikaenda kumwambia mamangu mdogo, mama mdogo, mimi nilikuwa naomba nikafanye kazi sehemu ili nipate hela nikajisomeshe niende chuo. Akawa ananiambia umepata kazi gani? Na nani kakutafutia kazi? Unajua hao watu, ananikatisha tamaa yale maneno, umeona? Mwisho wa siku akamtafuta yule mtu ambaye amenitafutia kazi, akamsema, akamwambia wewe unataka unitolee huyu mtoto hapo? Unajua yes ndo ananisaidia kila kitu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Tena hiyo mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Sitaki uje kabisa nikuone. Umeona? Basi siku hiyo akanitafuta, akaniambia bwana Mary, mama yako mdogo kanitukana, amesema hivi na hivi. Kwa hiyo inamaanisha hataki uende ukafanya kazi, anataka ukae tu hapa hapa. Wewe endelee tu kukaa hapa hapa. Nikamwambia sawa, basi hamna shida. Maana alikuwa anatoa sababu nyingi kwamba sijui huko kwanza mtu mwenyewe watu hawajui, una uhakika gani kama watamlipa. Basi haya, mimi nikaendelea tu kukaa. Basi nikiwa naenda shule pale, wale walimu ambao walikuwa wamenifundisha wananiona, umeona? Kwa wananiuliza vipi matokeo yametoka lakini haujapata nini mbaya sana, unaweza ukatafuta hela ukaenda chuo ukajiendeleza. Nikamwambia ndio hivyo, mama mdogo amesema atanitafutia, umeona? Lakini ikikaa huku na watu wengine anasema yule hata sitomsomesha wala sitomfanyia kitu chochote, atakaa hapo atauza maandazi mpaka akome. Umeona? Basi mimi nikawa najisikia vibaya kwa sababu ninaona wenzangu wanaenda wanachukua vyeti vyao, wanaenda wanatafuta kazi, wanasoma, wengine wenye wazazi wao wenye uwezo wanawapeleka shule. Kwa hiyo mimi nikawepo pale nikawa najisikia vibaya. Umeona? Sasa akatokea huyo mwalimu wangu mmoja akaniambia, Mary, mimi nyumbani kule dadangu wa kazi yule amefanya nini? Ameondoka. Mimi nilikuwa nakuomba wewe kwa sababu mimi nakujua wewe na nakuomba hiki kipindi ambacho upo nyumbani uende kule ukanisaidie, mimi nitakuwa nakulipa 100,000, umeona? Kwa sababu mimi wafanyakazi wangu wote nawalipaga shilingi ngapi? 80,000, ila wewe kwa sababu kama ni mwanangu na nimekusomesha, mimi nitakuwa nakulipa 100,000, najua nini unachokifanya nini kitafuta, umeona? Basi kweli mimi nikafanya nini? Nikasema he, kama ndio hivyo vizuri, basi ngoja nikaongea na mama mdogo. Mimi kila kitu ninachoambiwa sisiti kumshirikisha. Nikaenda nikamwambia mama mdogo, kumetokea kazi hii na hii, mimi yule mwalimu fulani amesema anataka niende nikamfanyie kazi zake kule, umeona? Nikamuelezea vitu vyote. Akasema wewe unawajua watu? Akaja juu, wewe unawajua watu? Kwa hiyo unataka mimi nimekulea, unataka nikulipe, si ndo maana yake? Unavyotaka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine unamaanisha nini? Nikamwambia lakini mama mdogo, hata mimi ninavyoenda kufanya kazi kule, mafanikio ambayo nitapata mimi na wewe mwenyewe pia utafanya nini? Utapata. Mwisho wa siku tutaondokana na hizi kazi za nini, za mateso, za moto, kwa sababu mwisho wa siku hii unaweza ukapata hata nini, hata TB, umeona? Basi hapo tukawa tunazozana, tunazozana. Sasa mimi nikawa nishafanya nini? Nishachukia. Mimi nikasema kwenye hii kazi lazima niende, atake asitake, mimi nitaenda kwa nini? Kwa njia yoyote, kwa sababu hanisaidii. Alafu akiwa kwa watu huko yani ananisemea vibaya, sio mtu wa kufanya nini? Sio mtu wa kusema kwamba nitamsaidia, ananisemea vibaya. Yani mimi tu nikikaa naye ndo ananidanganya kwamba atafanya nini, atanisaidia. Akiwa anaongea na ndugu zake wengine huko, anasema mimi huyu hata sitomsaidia kwa sababu nikisema hapa aende chuo, mimi hii mikazi atafanya nani? Kwa hiyo huyu atakaa tu nini? Atakaa Hapa hapa. Basi mimi nikawa namsikilizia yule mama, namsikilizia yule mama. Haya, mwisho wa siku wakapanga na dada yake, wakaniambia niende wapi? Zanzibar. Basi wakaniambia hivi, mama yako mkubwa amesema uende Zanzibar ukamsaidie kuuza duka. Wewe unataka kulipa 100,000, amesema ataenda kukulipa. Nikamwambia mimi sio hivyo, mimi nilikuwa tu nataka kazi yoyote. Akasema ndio utaenda huko. Basi mimi nikachukuliwa nikaenda mpaka huko. Nikawa nauza hilo duka, umeona? Nauza duka. Haya, yule mama mkubwa akaniuliza, kwani wewe ulikuwa una malengo gani? Nikamwambia mimi malengo yangu nikipata hela yangu niende nikafanye nini? Nikajiendeleze tu kielimu na mimi nipate kazi yoyote, kwa sababu nimehangaika sana kuitafuta hiki cheti. Umeona? Kwa hiyo siwezi kukiacha tu kipotee hivi hivi. Akasema sawa, basi wewe utakuwa unakaa hapo unauza duka, ila tu uwe makini. Basi mimi nikawa namuuzia duka lake kwa uaminifu, kwa sababu nilikuwa najua ipo siku nitafanya nini, nitaenda wapi? Chuo. Akishanipa hela zangu. Kweli nimefika kule, haya tukawa tunauza hilo duka, nauza hilo duka. Haya, hizi siku za mwanzo mwanzo akawa ananilipa. Basi imeenda imeenda, nikawa nikimkosea kitu kidogo tu, anampigia simu yule mamangu mdogo ambaye alikopo huku Dar, anampigia simu, anamwambia mwanao kafanya hivi na hivi, sijui hivi na hivi, maneno kibao wanaambizana, umeona? Sasa mimi nikasema kwani kuna nini? Mbona maneno maneno yameanza kufanya nini kutokea? Basi kwa mfano akimwambia huyu huku wa Dar hayo maneno, huyu wa Dar anamwambia, si unaona nilikwambia, yani huyo mtoto hana akili. Wewe umetaka tu kumsaidia bure, huyo mtoto hana akili. Yani ananichongea kwa yule mama mdogo mpaka basi yule mama mdogo akawa yani yule uaminifu kunipenda akawa tena afanye nini? Anipendi. Mimi nikawa nakaa tu pale, umeona? Basi nakaa, lakini roho yangu mimi haina hata amani. Nikasema mimi natafuta tu njia ya kufanya nini? Ya kuondoka, kwa sababu namba za ule mama yule ambaye alikuwa anataka mfanyakazi bado mimi nilikuwepo ninazo, japo kwa kipindi hiko nilikuwa nimekaa kama miezi 6, umeona? Nikawa nimekaa nikasema mimi natafuta sasa hivi natafuta tu namna ya kutoka huku, kwa sababu nishaona hawa sio watu wazuri, hawana malengo mazuri na mimi, umeona? Hawataki mimi nifanikiwe. Basi baada ya hapo sasa, siku moja nilikuwa niko dukani hivi, yule mamangu mkubwa akaacha simu yake. Baada ya kuacha simu yake, kuna message kama ikaingia. Umeona? Sasa mimi nikaona mbona hii simu imeachwa huku? Yaani kama machale akanicheza, akasema chukua hiyo simu uone hiyo message, umeona? Nikaichukua ile simu, nikaona message ile. Basi ile message ilikuwa imeandikwa hivi, yani yule kule sasa wa Dar anamjibu huyo, umeona, nimekwambia huyo anataka wachumba tu, anataka kuolewa, hamna cha kusoma, hamna cha kufanya nini na nini. Nikasema kwani limekuwaje? Mbona huyu kajibu hivi? Mimi nikachukua ile simu nikaenda kule upande wa nini ambao aliotuma yeye sasa message, nikasoma. Akawa anamwambia kwamba mwanao huku kuna mkaka amekuja, eti amesema anataka kumuoa. Kwa hiyo mimi hata sijui itakuwaje, na kusikiliza wewe mama yake. Ndo akawa anamjibu hivyo ile message mimi nilokuwa nimeifanya nini? Nimeifungua. Sasa mimi nikasema mbona mimi sijawahi kukutana na mtu yeyote ameniambia kitu kama hicho. Umeona? Mimi nikafanya nini? Nikakaa zangu kimya, nikajifanya kama sijajua ile message, mimi nikafanya nini? Nikaifuta. Basi mambo yakawa hivyo hivyo, yakaendelea yakaendelea. Siku zikawa zinasonga tu, mimi navumilia tu mambo yote yanayotokea. Nikifanya kosa nafokewa, natukana, nadhalilishwa kama mtoto mdogo. Basi sasa siku hiyo akaja huyo mkaka, anakuja pale dukani akaniambia hivi, mama yako mdogo alikupa ujumbe wangu? Nikamwambia ujumbe gani? Akaniambia hivi, hajakupa ujumbe wowote? Nikamwambia mimi hajanipa ujumbe wowote. Akasema yani mama yako mdogo naye sijui kwa jani nimemwambia muda mrefu kweli. Basi haya, akaanza kuniambia bwana, mimi nilikuja kwa mama yako mdogo, nilikuwa nataka nifanye nini? Nikutolee mahali mimi nikuoe, mimi sina nini, sina mke. Mimi nikamwambia mimi huku sijakuja kuolewa, mimi nimekuja kufanya nini? Nimekuja kufanya kazi ya duka nipate hela zangu niende nikajiendeleze. Na naomba tu hizo habari ziishie hapo kwa sababu utanitafutia matatizo. Umeona? Basi yule kaka akasema hivi, Yaani wewe hapa dukani wenzako wametoka wengi sana. Huyu mama yako hakai na watu. Umeona? Si alikuwa anakulipa, sasa hivi anakulipa. Na ndo anafanyaga hivyo hivyo, hakai na watu. Na mwisho wa siku utaondoka nini? Utaondoka hapa vibaya. Anaga undugu na mtu huyo. Sisi tunamjua vizuri. Sasa mimi nikasema bwana mimi sijui. Umeona? Mimi nikawa nafanya nini? Navumilia tu. Umeona? Basi kwa mimi nikawa ni mtu wa kufuatilia sasa zile simu zao, nini kinaendelea. Basi siku hiyo tena nikakuta message imeandikwa akisema hivi, kama huyo mchumba ameshakuja atamshawishi vibaya, aanze kuiba hela hapo, waondoke huko wakafanye maisha yao. Wewe kama vipi kaa naye tu, simlipe hata hela huyo, wewe kaa naye tu. Umeona? Mimi nikasema mbona imekuwa hivi tena? Umeona? Kwa hiyo mimi yale wanaoongea kwenye message hawaniambii, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nafuatilia ile simu nikawa naona kumbe hawa hawana mpango mzuri na mimi, hamna kunisomesha, na ndio maana huyu mama anilipe hela zangu, maana mwanzo alikuwa ananilipa, sasa hivi afanye nini? Anilipi. Basi mimi siku hiyo nikasema hivi, mimi yule kaka akija tena nitamwambia tu nimekubali, ili mradi tu anitoe hapa, kwa sababu mimi mwenyewe da kule mimi nakujua, alafu kuna nani, kuna yule mwalimu wangu na yupo kule, alikuwa anatakaga mimi nikakae kwake nimfanyie kazi, umeona? Kwa hiyo mimi hata akinioa, hata kama atakuwa hana mapenzi ya dhati kwangu, mimi nitaenda tu nitafanya jitihada zangu zozote. Akishanitoa hapa, mimi nitafanya nini? Nitatoka zangu, nitaenda tu kufanya mishemishe zangu nyingine, niendelee na maisha yangu. Basi kweli mimi alivyokuja yule mkaka tena, maana alikuwa ananiulizia hivyo hivyo kila siku kila siku. Basi mimi alivyokuja nikamwambia kaka, mimi nimekubali. Akasema umekubali kweli? Ndiyo. Basi akaenda kumwambia mamangu mdogo kwamba mbona nimeongea na mwenyewe kakubali, wewe mbona ulikuwa hujafanya nini? Hujanikubalia. Basi baada ya hapo mamangu mdogo akasema hivi, wewe uolewe na nani? Wewe unaanza kuolewa, yani wewe hamna kuolewa. Alikwambia wewe unaolewa nani? Wewe utakaa hapa hapa. Umeona, wewe hamna kuolewa. Utakaa hapa hapa uuze duka mpaka ufanye nini? Mpaka yani mpaka tujisikie sisi jinsi ya kukusaidia ndo tutakusaidia. Sasa nikawa najiuliza kimoyo, mnaniambia kwamba nikae hapa. Alafu aliyakuwa tena mnaniambia sijui mara nitakuja niibe hela zenu, mara sijui nitakuja sijui niwafanyie vitu gani. Sasa ndo nini, mbona mimi sielewi? Mbona imekuwa hivi? Umeona, nikawa najiuliza, lakini nikasema hapa hamna maendeleo yoyote, kwa sababu watu wengi tu walishaniambia kwamba wewe kaa kwa makini tu hapo, lakini huyo mamako mdogo sio mtu wa kumsaidia mtu. Na akikufurumusha hapo anaweza akakuondoa hapo asikupe hata shilingi 10. Kwa hiyo wewe akili nini kichwani mwako? Umeona? Basi mimi siku nikaenda mwenyewe nikamwambia mama mdogo, mimi ninachoona tu haya mambo ya kusoma tuachane nayo. Naomba tu huyo mkaka kama ametaka kunioa anioe. Bora tu anioe, mimi nifanye nini? Niondoke zangu. Akaniambia yani wewe unataka kuolewa, sijui hivi na hivi, unajua maisha. Umeona? Basi mwisho wa siku nilipomwambia hivyo, akashikwa na hasira, akanirudisha wapi? Tanga kule. Akanirudisha Tanga kule wapi? Kwa kakaangu. Baada ya kurudi kule sasa kakaangu mwenyewe hana, yani anaga ushirikiano na mimi. Umeona? Kwa sababu alishanirudishaga kule kwa kakaangu. Basi nikasema huku huku alikonirudisha mimi nitafanya nini? Nitaanza huku huku kwa sababu nilikuwa na hela zangu mwenyewe kidogo. Basi nitafanya nini? Nitaenda zangu da, nitampigia yule mama simu, nitaenda zangu huko huko kufanya kazi, bora hivyo, kwa sababu hao ndugu zangu mimi hawanisapoti kwa lolote. Hawanisapoti kwa lolote, hawanisaidii chochote. Sana sana ni watu wa kufanya nini? Wa kunikandamiza, umeona? Basi nilivyofika tena kule Tanga, wakawa ndugu zangu wale wengine wananiambia hivi, wewe wa kuolewa wewe. Yaani wewe hautaolewa. Yaani wewe hamna kitu ambacho utafanya kitanyooka. Hamna, huolewi. Na ukienda huko kufanya kazi hamna, yani hamna hata kitu cha kunyooka wewe. Yaani wewe utakuwa mtu wa hivyo hivyo. Basi mimi nikasema sawa. Basi nilivyokuwepo huko, aya, mwisho wa siku nikafanya nini? Sasa siku hiyo nilikuwa nimetumwa dukani. Kurudi hivi nimemkuta wifi yangu wanaongea na bibi.
Wanasema hivi, yani huyo hawezi kuolewa, labda mpaka ajishughulikie, maana ana matatizo kibao, hawezi kuolewa, hawezi kufanya kazi ikang'aa. Yaani huyo ni mtu wa hivyo hivyo tu, atahangaika, atachoka, atarudi hapa hapa, nyie mwacheni. Umeona? Kwa sababu mimi nilivyokuwa ndo nakuja hivi nikawa nasikia wanaongea hayo maneno. Kwa hiyo nikawa nimetulia kidogo, nikasema hapo itakuwa naongelewa mimi tu. Nikasema sawa, nikachelewa kidogo, nikaenda pale, nikawakuta ndo wanamalizia kuongea. Basi mi wala hata sikuwauliza. Basi mi nikaendelea tu na harakati zangu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu namba ule mama yule ambaye yule mwalimu nilikuwa nayo, nikampigia simu nikamwambia, mama, mimi nataka nifanye nini, nije huko kufanya kazi. Maona akaniambiaje? Akaniambia hivi, mimi sasa hivi nimeshapata nini mfanyakazi. Nikamwambia sawa, kama umeshapata mfanyakazi basi. Umeona sawa. Sasa kuna rafiki yangu yeye alikuwa na ndugu yake, akaniambia, Mary, mimi mjomba wangu anatafuta mtu wa kufanya nini, wa kwenda kumuuzia duka. Kweli duka liko wapi? Akaniambia duka liko huko Chanika huko. Basi akaniambia si una nauli? Nikamwambia mimi nauli ndio ninayo. Akaniambia njoo mpaka huku, kwa sababu haja kuona hawezi kukutumia nauli. Kwa hiyo njoo mpaka huku, akishafika huko atakurudishia hela yako. Kweli mimi nikaenda hadi nikafunga safari sasa, nikamuaga kaka, nikamwambia kaka, kutokana tu na maisha ambayo tunaishi hapa, mimi nimeona bora tu nikafanye nini, nikatafute kazi na nimepata hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naomba nifanye nini, niende kule nikauze hilo duka. Umeona? Basi mimi nikatoka hapo. Kwa hiyo nikasema mimi kama mimi, mimi sasa hivi niko mimi kama mimi, kwa sababu ndugu zangu hamna hata ndugu mmoja anonifanya nini, anonisaidia, anonishika mkono, anonisaidia kwa chochote hayupo. Hamna hata mtu mmoja ambaye ananisupport. Bora mimi nitoke mimi kama mimi tu mwenyewe nikafanya nini, nika fight tu mwenyewe mimi kama mimi mwenyewe, nione itakuwaje. Umeona? Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikaenda mpaka huko wapi, huko Chanika huko. Basi nilivyoenda kweli kufika huko nikaanza kuuza hilo duka. Kweli nikawa nafanya kazi pale, nauza duka lake vizuri, yule mama akawa ananipenda, akaanza kunilipa vizuri. Sasa yani basi mimi nilivyoona anaanza kunilipa lipa vizuri, ndugu zangu akawa wanajifanya wananipigia simu wananiulizia uko wapi, sijui na nini. Basi ili nikishawaambia tu niko sehemu fulani, nafanya kazi nalipwa kiasi fulani, basi mambo yanaanza kuvurugika. Yaani yule bosi anakuwa hanilipi, mambo yanaanza kuwa mabaya. Yaani kama alikuwa ananilipa hanilipi, kama alikuwa ananipenda upendo tena unapungua. Akaanza kuniambia tena mimi namuibia hela zake, na wakati kitu kilikuwa sio nini, sio cha kweli. Basi baada hapo mimi nikasemaje, basi huyu bosi ashaanza hivi ashaanza nini maneno maneno, ngoja mimi nifanye nini, niondoke. Umeona, nikachukua hela zangu nikaondoka. Basi ndo nikapata tena kazi huko ya kuwasaidia watoto wadogo kupika chekechea huko. Basi nimekaa nako huko, akawa ananilipalipa hivyo. Siku za mwanzo ananilipalipa. Basi vilivyofikia siku zilivyokuwa zinaendelea, akaacha kufanya nini? Akaacha kunilipa. Umeona? Akasema kwamba hana hela, maisha yake ni magumu. Umeona? Na mimi nilikuwa nimekaa hapo muda mrefu kwake, sina hata nilichokifanya hapo, maana hela zote zilikuwepo kwake huko. Umeona? Na mtoto wake yeye mwenyewe alikuwa ameshabaki wapi? Nyumbani. Umeona? Kwa tena mimi ndo nikawa nimesubiria, nikasema hapa tena inabidi tu niondoke kwa sababu hapa silipwi. Umeona? Silipwi, kwa mimi bora tu niondoke nitafute jinsi nyingine ya kufanya, nitafute hata nini kazi nyingine. Lakini changamoto ndo hiyo, nikipata kazi nikifanya siku mbili tatu nalipwa, siku zinazofuatia zote silipwi. Yaani yule mtu tena nikishamuelezea yale matatizo yangu anakuwa ananichukulia kama mimi sijui mtu aina gani, basi hanilipi. Yaani ndo nakuwa hivi tu mimi mtu wa kutangatanga kwenye manyumba ya watu, silipwi. Kwa hiyo mimi ndo maana nimekuja hapa Mkoi TV, nimekuja hapa EFM, nimekuja kuwaomba nyewe Watanzania wenzangu mnisaidie. Muone, munisaidie upande wa maombi. Mtu yoyote ambaye anajua kitu ambacho hiki kinanisumbua anaweza kuniombea. Pia kwa mtu yoyote ambaye ameguswa na stori yangu anaweza kunisaidia chochote, ni mtaji.
Ni kitu chochote. Maana nikipata hata mtaji mwenyewe naweza nikaenda kuanzisha biashara yoyote na nikafanya maisha yangu, kwa sababu kama huko kwenye kazi za watu zote nimeshahangaika, mambo ni yale yale tu, silipwi, nakuwa nachoka, muda unaenda. Maana yake tokea nianze kuhangaika, huu ni mwaka wa 6 sasa, sijapata hata mwanga wowote. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kwa sababu mimi hata hao ndugu zangu hawanisaidii lolote. Yaani mimi mwenyewe niko mimi kama mimi, yaani mimi najipigania mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi ndugu zangu naona nyie ni nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa kitu chochote kile. Kama mtu ana kitu chochote ambacho anaweza mimi akanisaidia, anisaidie, kwa sababu hata huo upande wa babangu nasikia ni watu wa huko Kenya, na mimi hata sijawahi hata kuwaona, siwajui kabisa. Kwa hapa nilipo mimi ni kama sina ndugu, umeona? Kwa hiyo ni ndugu zangu ni nyinyi hapo, ndio maana nimekuja hapa EFM kuomba msaada, mnisaidie kwa chochote kile. Na hii roho ya kuto kukubaliwa kwenye kazi za watu, kuto kulipwa. Kama kuna mchungaji au mtu yoyote anaweza kuniombea, basi aniombee ili niondokane na haya matatizo, ili mwisho wa siku na mimi maisha yangu yaje kuwa mazuri. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu zangu, naombeni mnisaidie. Mimi sasa hivi nina umri wa miaka 23, umeona? Kwa hiyo nilikuwa na namba zangu za simu nitaziacha hapa Mkoi TV, hapa EFM. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa ameguswa na stori yangu, ambaye mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa kitu chochote kile ambacho naona anaweza kunisaidia, basi namba yangu naiacha hapa EFM Mkoi TV. Basi mtawasiliana na kaka Livingstone Mkoi, atawapatia namba zangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.